Moyo wa mwanadamu hufurahi baada ya kupata mafanikio. Kwa hiyo mwanadamu anapopata mafanikio, moyo wake unafurahi sana. Anapofanikiwa kwenye kazi zake, anapofanikiwa kwenye biashara zake, na anapofanikiwa kwenye biashara zake. Lakini leo nataka tujifunze kuhusu kazi za malengo na mipango. Kazi ya kwanza, malengo na mipango humuonyesha mtu mahali sahihi anapopaswa kuwepo. Kwa hiyo mtu mwenye malengo na mipango anakuwa anajua mahali anapokwenda, anakuwa anaelewa kile kitu anachokifanya, kwa sababu malengo yanamuonyesha mahali ambapo anapaswa kuwepo ama jinsi ambavyo anapaswa kuwa. Kwa mfano, ukiwa na malengo ya kujenga nyumba, kwa hiyo moja kwa moja unakuwa na picha halisi kwamba wewe unajenga nyumba. Kwa hiyo mtu yoyote yule utayeona amefanikiwa kwenye maisha, ni lazima tu kwanza aliona yale mafanikio yake aliyokuwa nayo. Kwa hiyo ukiwa mtu ambaye hauna malengo, unakuwa ni kama mtu ambaye hauelewi mahali unapokwenda. Unakuwa ni kama mtu ambaye upo kwenye giza totoro, hauna mwanga. Kwa hiyo bila shaka utakuwa ni mtu ambaye unaanguka, ni mtu ambaye unajikwaa kwa sababu huelewi unapoelekea na hujui mambo ambayo yanakupasa kuyafanya. Kwa hiyo katika maisha yako una uhitaji mkubwa wa kuwa na malengo na mipango. Kwa hiyo hakikisha unayo malengo na mipango. Na malengo na mipango ina mchango mkubwa wa kusababisha mtu akafanikiwa, lakini haimfanikishi mtu. Ile ina mchango wa kumfanikisha mtu. Thank you sana na Mungu awabariki. Kwa majina naitwa Mwalimu Philemon Mbemba. Usisahau kusubscribe. Shukrani sana na Mungu akubariki.